Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukirimia kwa uzima tulio nao na kuweza kuwapa mwamko wa kuja kufika hapa. Halipingiki na ndio ukweli wenyewe kwamba Dr. Tulia ni mama, ni mama ambaye anajali, ni mama ambaye anasikia. Nyinyi kama wasaidizi wake ni vijana, si kwamba nyinyi huko nyumbani majumbani huko hakuna changamoto, lakini mpaka mnakuja kutujali sisi, mnaacha kule nyumbani. Ingelikuwa ni vijana wa binafsi, mngekuwa mnasema kwanza nyumbani kwanza, mngekuwa mnajaribu kwenda kuangalia kata, mngepeleka fursa huko, lakini kupitia mama na nyinyi vijana ambao mko ndani ya Tulia, niseme wote kwa ujumla wake, Mungu awabariki sana, awabariki, na naongea kutoka moyoni, na Mungu kama ishivyo, na kama nitakuwa mnafiki katika hili, basi hajashughulike na mimi kwa wakati wote, yeye kadri itakapokuwa inampendeza. Lakini kiuhalisia naumia na naumia kwa maana kwamba ya fulani iliyojaa moyoni mwangu. Nawashukuru sana. Mungu awapambanie, Mungu awape afya njema. Mama mkumbuke yule mama kwa maisha yake yote atakao kuwepo katika dunia hii chini ya jua hapa. Ampe heri ya kutosha, ampe kipato kadri Mungu atakavyoona kwamba inatosha. Ikiwezekana ampe Mungu kipato kama Mungu alivyoweza kumpa Yakobo, alimwambia nakubariki, utakuwa na ukwasi kama mchanga wa bahari. Yule mama naomba Mungu amkumbuke sana. Sisi tu nashukuru sana.
Basi tunashukuru sana. Asante sana.
Njoo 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 usalimie wewe mama mfiwa uko wapi?
Yuko ndani? Ah, huyo enda kamsalimia tu ndani.
Muone. Njoo hapa, uko wapi?
Umeshaona?
Eliza.
Eh? Ah, kumbe ndio wenye nimesahau kama ni wenye kata.
Yupo. Karibuni ndani, hata muone ndani tu hapa ni ndani, ndio sasa ndio ndani hapa. Yaani kwa kiuhalisia ndio ndani kabisa hapa. Maana hii ndio sasa ndio tumemaliza hapa. Hakuna, ndio chumba chenyewe. Sawa. Nashukuru.
Nadhani